Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Tunamshukuru Mungu kuiona siku ya leo. Kwa neema yake ndiyo maana tuna uzima. Kwa upendo wa Mungu ndiyo maana tupo jinsi tulivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibuni katika kipindi chetu Neno la Mungu na Sayansi. Somo la leo ni Neno la Mungu na Sayansi. Tusome katika andiko la Wakorinto sura ya kwanza mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 19. Sura ya pili mstari wa 19 inasema, maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika ila yao. Mungu awabariki sana. Tumwombe Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Asante Baba kwa kutupa neema ya kuiona siku ya leo. Umetusaidia Baba tuweze kuwa katika kipindi cha leo. Uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Tusamee maovu yetu kama wanadamu ambao tunaanguka kila wakati. Tutetee Baba ili uanze pamoja nasi na lengo lako liwafikie wale ambao uliowalenga. Nitumie kama chombo, mimi ni mwanadamu siwezi chochote, lakini wazo liwe la kwako. Tunaamini tukiomba katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Karibuni katika kipindi chetu. Ndugu zangu, neno la Mungu ni taa. Ndiyo maana kila siku, siku zote tunapopanda katika maneno ya Mungu, tunazungumzia kwamba neno la Mungu ni taa. Maana ya neno la Mungu ni taa, kila mtu anaelewa maana ya taa ni kitu gani. Taa inamulika gizani. Taa inamulika pale ambapo hakuna mwanga. Kwa hiyo neno la Mungu unapolipokea, neno la Mungu unapolifurahia katika maisha yako, unakuwa una mwanga, unakuwa unaona pale unapotembea, unakuwa unaona popote unapokaa, unakuwa unaona katika maisha yako ya kiroho. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni taa kwa sababu unakuwa uko nuruni, kwa sababu umeachana na giza, umeachana na mambo ya giza na unakuja katika mambo ya nuru. Bwana awabariki sana. Basi turudi katika somo letu la leo, ni kwamba neno la Mungu na sayansi. Unajua ndugu zangu na dada zangu, tulio wengi tunafananisha haya mambo mawili, neno la Mungu na sayansi, wakati ni vitu viwili ambavyo viko mbali sana na havipaswi kufananishwa. Unajua kwa nini? Kila kitu kitapita, lakini sio neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Kila kitu kinaweza kubadilika, lakini sio neno la Mungu. Haleluya. Kila kitu kinaweza kuharibika, lakini sio neno la Mungu. Kila kitu kinaweza kikawa hakina mpangilio, lakini sio neno la Mungu. Neno la Mungu lina mpangilio. Neno la Mungu linafata utaratibu. Neno la Mungu limejitosheleza ndani yake. Neno la Mungu limekamilika ndani yake. Bwana awabariki sana. Ndiyo maana tunasema hakuna uwiano kati ya neno la Mungu na sayansi. Mungu awabariki. Hakuna uwiano, hakuna ndoa, hakuna urafiki uliopo kati ya sayansi na neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Neno la Mungu lina hekima ndani yake. Neno la Mungu lina hekima ndani yake ambayo ni hekima ya Mungu. Haleluya. Ndiyo maana leo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana awabariki sana. Mungu aliumba mbingu, lakini haipo siku kwamba mbingu ikashindwa kuheshimu lile neno la Mungu, mbingu ikaanguka chini. Haijawahi tokea na haitawahi tokea. Mungu aliweka mipaka baharini, akatenganisha nchi kavu na maji. Maji hayajawahi kuvuka, yanaheshimu utaratibu ambao Mungu aliuweka. Ndiyo maana tunasema neno la Mungu halibadiliki. Neno la Mungu haligeuki geuki. Neno la Mungu si kama sayansi. Neno la Mungu sio mawazo ya mwanadamu, bali ni maneno ya Mungu ambayo ni Mungu mwenyewe. Mungu awabariki sana.
Mfano leo tuseme Biblia inasema kwamba mtu wa kwanza kuumbwa ni Adamu na Eva. Tusome katika maandiko Wakorinto wa kwanza sura ya 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47 unasema hivi: mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Mungu awabariki sana. Kwa mujibu wa Biblia, Biblia inaamini, Biblia inatuaminisha kwamba mtu wa kwanza kuumbwa katika ulimwengu huu alikuwa Adamu. Lakini sayansi inasema kwamba mtu wa kwanza alikuwa mtu mweusi ambaye mifupa yake ilipatikana Tanzania. Hayo ni mambo ya sayansi. Nataka nikuonyeshe jinsi neno la Mungu lilivyo na sayansi. Neno la Mungu linasema Mungu aliumba kila kitu. Mungu aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Aliniumba mimi, akakuumba wewe, ndugu yangu ama dada yangu. Lakini sayansi inatuambia kwamba watu weusi hawakuumbwa. Watu weusi walitokana na wanyama ambao ni sokwe wa porini. Sayansi ina mambo mengi ambayo inapingana na neno la Mungu. Sayansi ina mambo kibao lukuki ambayo hayaendani na neno la Mungu. Yanasema mambo mengine, yanasema kwamba mtu mweusi anatokana na wanyama na mifupa yake ilipatikana Afrika. Ina maana mtu wa kwanza ametoka wapi? Amepatikana Afrika. Mtu wa kwanza kuumbwa alitokea Afrika. Vitu ambavyo si kweli kulingana na mujibu wa Biblia. Ndiyo maana leo ukiwa mtu wa Mungu, ukiwa mtu wa kiroho, hutakiwi kuleta sayansi ndani ya neno la Mungu, kwa sababu utachanganya mambo mawili. Sijafundisha mtu kukataa sayansi au kujifunza sayansi. Hapana. Jifunze sayansi na weka mipaka, kwa sababu utachanganya haya mambo mawili, yatakupa kizunguzungu, utashindwa kujua ukweli uko wapi. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu halibadiliki. Ndiyo maana Biblia inasema mbingu na nchi vitapita, lakini neno la Mungu litabaki pale pale. Sayansi leo inatuletea mambo mengi. Ndiyo maana tunaambiwa hapana, hivi vitu ni vya kizamani, sio vya kisasa. Sayansi inatuambia vitu kama hivyo. Hamna, TV hii ni ya kizamani, kuna TV mpya. Simu hizi ni za kizamani sana, simu za kitochi, simu za kizamani sana. Kuna simu za kisasa, touch, smartphone. Lakini neno la Mungu, mambo kama hayo hayapo. Hakuna neno la Mungu la zamani na hakuna neno la Mungu jipya. Maneno yote ya Mungu yanaishi. Maneno yote ya Mungu yana nafasi katika jamii. Maneno yote ya Mungu yana uwezo jana, leo na hata milele. Ndiyo maana yeye anaitwa aliyekuwepo, ambaye yupo na anayekuja. Mungu awabariki sana. Mungu ni mkuu. Ndiyo maana maneno yake tusiyafananishe leo na sayansi. Sayansi ni sayansi. Ukiachana na sayansi, ukiacha mbali, neno la Mungu ni neno la Mungu. Kwa hiyo tusilinganishe hivi vitu viwili. Neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu na sayansi itabaki kuwa sayansi. Vitu viwili haviwezi kuwa na uwiano na havijawahi kuwa na uwiano. Naamini wanasayansi kabla hawajatunga kitabu wanaangalia neno la Mungu, wanachunguza maandiko. Ndiyo maana hakuna mtumishi wa Mungu ambaye anaweza akayachunguza maandiko ya Mungu akisoma kitabu cha sayansi. Haipo. Lakini wanasayansi wanasoma Biblia, wanaamini neno la Mungu. Ndiyo maana wanajaribu kuongeza mawazo yao. Lakini neno la Mungu limesema hekima ya ulimwengu huu Mungu anaiona kama upumbavu, upumbavu mtupu.
Haviwezi kuwa na faida. Soma sayansi ikusaidie kwa mambo ya mwili, uajiriwe, uwe mfanyakazi bora. Lakini maneno ya Mungu, msikilize Mungu anasemaje, msikilize Mungu anasema nini, hapo utaweza kuelewa. Achana na kulinganisha hivi vitu viwili. Neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu na sayansi itabaki kuwa sayansi. Share ujumbe huu ndugu yangu, wape watu wengine, comment, like, na Mungu atakubariki.